Kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, nchi imekuwa katika majonzi na simanzi kubwa. Kufuatia kinachoonekana kwa wananchi wa sehemu mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi, wananchi wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida wamefanya ibada ya pamoja ya kumwombea rais wao bila kujali itikadi za dini zao, kabila ama vyama vyao.
Hapa tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu. Tuna jukumu kubwa. Dr. John Pombe Magufuli hatutamsahau, ametaja jina la Mungu katika nchi yetu, ametambua viongozi wa kiroho kwa sehemu kubwa. Naomba tu tutaiombea nchi yetu faraja. Mungu aifariji, Mungu atuponye. Tutaiombea nchi yetu nguvu, imarike. Tutaombea viongozi wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, tutamwombea Mungu amuimarishe. Tutaombea bunge, Mungu aimarishe mahakama. Nchi hii tunaipenda na ni nchi yetu, na Mungu amependa kutubariki katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaomba mbele ya Mungu kwamba hata baada ya Magufuli nchi yetu iendelee kufanya vizuri.
Mungu Baba yetu wa mbingu na nchi, wewe uliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana pia, wewe ni Mungu wetu ambao umeendelea kutusaidia na kututunza katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu Baba, tupo mbele zako tukikushukuru tu kwa ajili ya tendo hili la mpendwa wetu rais wetu kupumzika. Mungu Baba, tu tunaamini kwamba umeshampumzisha na umemweka mahali pema huko mbinguni. Yesu Mwokozi wa maisha yetu, tazama sasa nchi yetu, tuko hapa tunaenda kuileta mbele yako Mungu, ukaende kunyosha mkono wako ukaibariki. Kemea na yule mwovu, roho mbaya ambayo mara nyingine zimejiinua kwa ajili ya kuondoa amani katika nchi yetu, ishindwe kwa jina la Yesu. Mashetani na mapepo na roho mbaya zinazojiinua zishindwe kwa jina la Yesu. Bali uweza wako tu Baba utawale nchi hii. Amani yako na roho ya upole na upendo na huruma ikafanye kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Ukimwangalia rais wetu Bwana Mungu Baba ni anaenda kuanza sasa, tunamweka tu mikononi mwako, ukaenda kumtia nguvu na uweza, mpe moyo wa hodari na nguvu.
Akizungumza katika ibada hiyo, makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Mtiana akasema na kunena yafuatayo.
Nasema hivyo kwa sababu mpaka sasa wanatazama wakidhani hasa hasa wale wapinga maendeleo kwamba tutakwenda wapi, lakini kwa imani tulisuta watasoma maneno yao kwamba tulidhani watasimama au watakaa. Ndugu zangu, sisi sote tulioko ndani, inaonekana ni jinsi gani tulivyoumia kuondokewa na mpendwa wetu John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wetu mpendwa, mpenda wanyonge, mpenda kazi na mpenda haki kwa ujumla. Hivyo basi niwaombe ndugu zanguni, kwa sababu ametuonyesha njia ya kupita, ametutengenezea na panapopita. Niwaombe sana sana waheshimiwa madiwani wenzangu, ambapo tunategemea hiyo ni nguzo imedondoka, lakini tusikate tamaa kwamba haijadondoka, nyingine itasimama, tutashikilia pale. Kama wasimamizi wakuu wa maendeleo katika kata zetu, na ndio chimbuko kuu katika halmashauri zetu, mikoa yetu na taifa kwa ujumla, tuzingatie maneno yake yaliyokuwa anasema kwamba hapa ni kazi tu. Kwa hiyo nadhani kwamba ndugu zanguni, hii neno litatoka katika vinywa vyetu, katika nyoyo zetu, pamoja na vinywa vyetu kwa ujumla. La pili niseme tu kwamba wote kwa ujumla tusimame imara kuliombea taifa hili ili endelee kusimama wima na hatimaye lionekane kwamba ni taa katika dunia hii.
Umetuacha imara, Tanzania salama.
TV, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.